Vijana jijini Mombasa wameungana katika matembezi ya kuwashinikiza wenzao kujitokeza na kujisajili kuwa wapiga kura chini ya kampeni ambayo imezidi kupata umaarufu ya Niko Kadi. Kwa sasa tunaungana na Quinto Wafula atupashe zaidi yanayojiri. Quinto, usukani kwako.
Na hii leo vijana wamejitokeza kuweza kupigia upato kampeni hii ya Niko Kadi, na nitaweza tu kuwahusisha watueleze leo matarajio yao ni yapi, na kaunti hii ya Mombasa hali iko vipi kuhusiana na hamasa ya vijana kujitokeza kujisajili kama wapiga kura. Anza tu kwa jina, utueleze unaitwa nani?
Majina naitwa Charles Musyoka Mutisia, na leo ni siku yetu. Tulikuwa tumesema Kenya mzima kwamba ni public holiday. Kwa hivyo sisi tuko hapa maana ni public holiday ya vijana kuchukua kadi. Na wamekuwa kituchekelea wakisema kwamba sisi ni waoga, tumenyamaza, wametu overtake. Sisi si waoga. IEBC here we come, tumekuja kuchukua kadi ili tukue sambamba na hapa Mombasa tuko pamoja, tuongeze hiyo idadi ikue 18 million votes. Asante.
Kando na maandamano ya leo, labda ni shughuli gani nyingine ambayo mnafanya kuhakikisha kwamba mnawafikia vijana wengi?
Tunataka twende IEBC tutawale. IEBC tunataka tufanye kazi na wao, tuweze kuingia door to door na wao. Hii mambo ya kuketi kwa ofisi tu watu wakingoja watu hatutaki. Sisi tuko tayari. Kuna kazi za IEBC, hao watu hawana kazi. Tuajiriwe hizo kazi, tuingie ground door to door, tufanye mobilization ya vijana.
Labda kufikia sasa mnatarajia vijana wangapi kuweza kujisajili katika kaunti ya Mombasa?
Mombasa sisi tulikuwa tumepatiwa target ya 450, lakini sisi Mombasa tutadeliver 1 million plus votes za Mombasa, strong solid vote.
Asante sana. Tuweze vile vile kusikia kutoka kwa mwanadada. Anza tu kwa jina, utueleze jina, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Nafisa Mikdad. Mimi kama Gen Z nawahimiza vijana kama sisi ma Gen Z watoke, tuko kadi. Uende IEBC, uende wakachukue voters card.
Tueleze kwa jina unaitwa nani na leo ni nini kimekuleta hapa?
Kwa majina naitwa Sumea Jamal, na kama mnavyoona leo tuko kadi, leo tunaelekea IEBC, tunaenda kuchukua hiyo voters card. Lazima tuendelee na maendeleo hii Mombasa yetu.
Kando na shughuli hii ya leo, labda ni nini ambacho mnafanya kuweza kuwafikia vijana wengine?
Mimi nawahusia vijana wengine kwamba tukuje, sisi ma Gen Zs ndo the next generation, sisi ndo kuchange our country. We are the one to change our county and we are the people, we are the future. Yeah.
Na asante sana Onsare, hiyo ndio hali, ndio mwanzo mkoko unaalika maua, ndio safari inaanza. Vijana hawa wameazimia kwamba leo watatembea hadi ofisi za IEBC hapa kisiwani Mombasa, na vile vile kuhakikisha kwamba wanatoa hamasa kwa vijana wengi zaidi kujitokeza na kuhakikisha kwamba wanajisajili kama wapiga kura. Kutoka hapa katika kaunti ya Mombasa, mimi ni Quinto Wafula, naregesha kwako studio.